Okay, umeniambia ulianza kudate naye kipindi ambacho una date naye ulikuwa na umri wa miaka 18. Ni miaka midogo sana, lakini ni miaka mikubwa kwa sababu ni mtu ambaye tayari unajielewa na vitu kama hivyo. Yes.
Nilikuwa nimemaliza tu form 4 yani.
Kipindi kile una date na Shilole ulikuwa umemaliza form 4.
Yani nimetoka form 4. Umeona hapa, usijue hapa tulipokuja ni maeneo ya nyumbani ambapo mimi nimeanza kuishi. Umeona? Kwa hiyo nilifungua hapa kibanda hapa. Kilikuwa kibanda kama nakodisha kodisha CD. Unajua zile mtu umemaliza shule unatafuta mitikasi. Kwa hiyo yani ndio tulianzia hapa. Yeye aliniona tu katika vitu tu huko vya mitandaoni nini. Nakumbuka alishai kunipost nani? Zabibu. Zabibu Kiba. Kipindi kile mimi na aso sasa ujue wale si familia mimi. Zabibu Kiba aliwahi kunipost bwana nyimbo yake mpya wakati naanza underground kabisa. Umeelewa? Yeye aliniona kwa Zabibu. Umeelewa? Hey, mtoto hey. Kwa basi ikawa rahisi ku link up nini? Umeelewa? Yeah, nakumbuka. Ikawa rahisi ku link up, yeye akaja akajiongeza. Sasa mwanamke akijiongeza ujue wewe mwenyewe unajua kabisa hapa shughuli hapa hamna. Umeelewa? Basi hivyo tukaanza mahusiano hivyo hivyo. Nakumbuka pia mtu mwingine wa kwanza kutuona mahusiano yetu alikuwa anatushauri sana Queen Darleen. Ehe, alikuwa mtu wa karibu na sisi zile, bwana tulia, tulieni, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo yeye alinianza kunielewa yani. Yeah, mimi nilikuwa sina uwezo wa kumtongoza Shilole. Yeah.
Unadhani yeye kukuzidi kwa kila kitu, umri, pesa, ni moja ya sababu kubwa labda ya yeye kukucontrol kwa asilimia zote kubwa? Ina maana kuwa kama ungekuwa na pesa ungekuwa na jeuri labda naye kufanya vitu fulani.
Yeah, ujue mtu ukiwa na hela kuna kitu kinajiongeza tu automatically. Unakuwa upendi unyonge. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa mnyonge sana kama unakumbuka. Yaani watu walikuwa wananionea sana huruma, unaona da yule dogo sema fresh, lakini mimi pia kumbe ndo njia yangu labda ya kufanikiwa kwenye maisha yangu, sababu nimepata fame, umeelewa, kazi zangu rahisi kwenda, umeelewa, ehe, nikapata fan base, mashabiki zake wakajigawa, wengine wakawa wananipenda na mimi, umeelewa. Kwa hiyo Mungu pia naye ana makusudio yake ya kila mtu ili aweze, excuse me, ya kila mtu ili aweze kufika sehemu fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo yeah, japo na ila fresh. Yeah.
Okay, bana, kama unamtazama Nuh vizuri jinsi ambavyo anaongea, unaweza ukamfeel ni vitu ambavyo anaongea from his heart, yani unaelewa kitu fulani anaongea. Nuh, nirudi kwenye Instagram account yako na picha ulipost pia. Hii picha ilikuwa ni cover nadhani, kuna msichana kama alikuwa amekumbatia kwa nyuma, alafu pale juu imeandikwa Shiwanda kama sikosei.
Yeah, ile ilikuwa ni nyimbo ile tushai kuachia nyimbo inaitwa Ganda la Ndizi. Ile ilikuwa ni cover ya nyimbo. So sometime I miss her, na miss, natamani awepo ila ndo hayupo. Umeelewa? But watu tu mimi najua mtu kufeel maumivu yangu ngumu. Umeelewa? Yeah, lakini kila mtu ana maisha yake, anaendelea na maisha yake, that's it. But I miss her. Then I miss sometime na wish angekuwepo kwenye maisha yangu. Yeah.
Labda mwasiliani kwa namna moja ama nyingine, simu zile DM na nini, lakini naamini hii itakuwa ni rahisi kwake kuitazama. Kuna kitu ambacho unatamani kumwambia Shilole kwa namna moja ama nyingine ambacho kipo moyoni mwako, nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kumwambia, lakini pia kwa mashabiki zako kujua ni kitu gani ambacho unakifeel kwenye moyo wako kwenda kwa Shilole. Nini ambacho unatamani kumwambia?
Aendelee na ndoa yake. Aendelee na ndoa yake na naheshimu ndoa yake, maana ila hizi tu ni hisia zangu, siwezi ficha. Umeelewa? Ila kama pia wataweza kuongea chochote au kufanya lolote, it's cool, I'm ready. Mimi niko tayari kwa chochote. Sababu nakumbuka mwanzoni hata walinipeleka hadi polisi, umeelewa? Lakini kama mimi kuongea ukweli wangu na kusema nampenda mtu ni dhambi au ni ubaya, sawa, mimi acha tu wanifunge. Umeelewa? But na miss, umeelewa, endelee na ndoa yake, adumu na ndoa yake, afanye vitu vyake, umeelewa? Mimi simuombei mabaya, umeelewa? Yeah, napenda familia yake, nawapenda watoto wake, nimeishi nao sana. Umeelewa? End of the day maisha yanaendelea, but mi bado sijapata yule mwanamke wa kusema huyu anaweza kukava nafasi yake. Umeelewa? Na si kama yeye eti ni mzuri sana, no, au si kama yeye sababu ni star, no, au si kama yeye sababu ana pesa, no. Ni ile mazoea na vile ambavyo tumeishi mimi na yeye. Umeelewa? Ya. Kwa hiyo yeye kama na move on, na move on, aendelee tu na mambo yake. But mimi moyo wangu haukatiki tamaa. Naamini one day atarudi. Na hiyo ndio furaha yangu pia. Yeah.
Wanasema imani inaweza ikasogeza milima ikawa karibu na nini. Naona imani kubwa ambayo Nuh anayo kwa Shilole, anaamini atarudi, lakini pia kwa changamoto ambazo wamezipitia katikati hapa, kupelekwa polisi, kwa mtu ambaye mimi labda mwenye moyo mdogo, mwenye roho ndogo, ningekuwa nimesha give up na nini, nishapotezea. Ndugu yangu, hadi polisi ulipelekwa, lakini bado unayo moyoni mzee wangu, bado unasema nampenda na nini. Ah bro,
Upendo wangu kwake hauwezi kufa. Yeah, hicho ndo kitu kibaya yani. Alafu mi naishi mara moja. Kwa nini nijitese? Kwa nini nisiongee? Kwa nini nisiseme? Umeelewa? Yeah, huo ndio ukweli. Yani niko tayari kwa chochote, anything, kama watataka kufanya chochote kibaya kwangu sawa, but watu tu wajue kuwa ni kwa sababu nampenda mtu. Umeelewa? Japo ana maisha yake sawa, anaishi na mwanaume wake sawa, but mimi ni mwanaume pia. Umeelewa? Nampenda. Yeah.
inaweza isirudi kama zamani, lakini pia we ni msanii unaimba nyimbo Bongo Flava unafanya vizuri, lakini naye pia anafanya vizuri kwa nafasi yake. Ilishafika time labda Nuh Mziwanda akasema nahitaji collaboration, nahitaji kumshirikisha kwenye nyimbo yangu labda ambayo itahusu mapenzi au vitu vingine.
Cha kwanza kabisa mimi, kwanza kabisa I wish tufanye kazi. Umeelewa? Natamani tufanye kazi. Na kitu ambacho kinanifanya pia nitamani kufanya naye kazi, si kama eti yeye ni msanii mzuri sana kusema Jiji anajua sana kuimba, hapana. Ni ile chemistry. Umeelewa? Mimi na yeye naamini tukifanya jambo alafu likaenda mtaani litakuwa jambo kubwa kibiashara sasa. Yeah, lakini nishawahi kumcheki kwa ajili ya tufanye kazi. Umeelewa? Lakini nahisi watu wake wa karibu walirespond vibaya. Umeelewa? Yani hawakuwa na utayari wa mimi kuweza kufanya naye kazi. Ndio maana kama nakwambia jealous, yani watu wana jealous, wanaona kama Nuh sijui nini, kumbe kila mtu ana maisha yake. Mimi na maisha yangu mwanangu, napata hela kimpango wangu, umeelewa? Na maisha yangu yanaendelea, watoto wangu wanaenda shule, umeelewa? Kwa hiyo ile ilikopo ni upande tu wa biashara, mradi tuweze kutengeneza kitu kwa ajili ya fan base yetu ambayo ipo. Umeelewa? Lakini watu kama walianza kuleta leta, mimi nilikuwa nishaandaa hadi beat, hadi lyrics kwa ajili yake, kila kitu. Na hiyo nyimbo ipo. Umeelewa? Lakini watu wanaona kama dogo, sijui hata sijui nitafanyeje, sijui yani watu wake wa karibu hawapendi, short and clear. Hawapendi ile yani chemistry ile irudi tena, hawapendi. Sasa sijui anahisi mimi sijui kila mtu ana maisha yake. Umeelewa? Mimi siwezi kuharibu wewe mitikasi yako. Mimi na yeye yule tukifanya kazi tunafanya kazi tu. Au kwa nini mimi nisingeweza kufanya kazi? Kwani wasanii wa kike si wapo kibao bana? Kuna kina Lina, kina Nandy, mbona tuna link up nao fresh. Lakini mimi nimeona nifanye kazi na yeye sababu tuna chemistry ile ambayo watu wanahitaji mtaani. Umeelewa? Ya, hicho ndo kitu kikubwa. Lakini yeye sasa watu wake sasa yani yakaanza maneno hadi mwenyewe nilishangaa. Sasa sijui kama unanielewa. Sasa nikaona nisiforce sababu ni binadamu tu. Umeelewa? Ehe, ni binadamu tu. Kwa hiyo watu wake si watu wazuri kiukweli kwa upande wangu. Umeelewa? Ilikuwa kabisa tufanye kazi lakini vitu vikawa vingi, yani mara yeye ananipigia simu anaongea vitu ambavyo vipo, sijui umeongea nini. Yani watu wana pump mradi kitu kisifanyike. Umeelewa? Sasa sisi wote binadamu, afu end of the day wote sisi hatuwezi kudumu hapa duniani, kila mtu ataondoka tu. Umeelewa? Ndio maana mimi nasemaga mimi sinaga jealous na mtu, mimi nampenda kila mtu. Umeelewa? Wewe mwanangu, tunapiga story, umeona hata hapa umekuja mtaani kwetu, kila mtu mimi naongea naye. Siwezi kumdharau mtu. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo hiyo watu wake nyuma, lakini naamini yeye ndani ya moyo wake kitu ana wish, huyu jamaa tulikuwa tuna chemistry nzuri, au kama mtu mwingine angejiongeza sasa kwa tufanye kazi na huyu mtu, tufanye hivi tufanye hivi kwa ajili ya mashabiki, tuingize hela, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Ilisha kutokea labda mume wake akakutafuta labda kwa namna moja ama nyingine, kwa njia nzuri, labda muongee, labda hivyo kama ambavyo unasema kazi, kwa sababu naamini pia ni mtu ambaye anamsimamia kwenye kazi zake.
Mimi mume wake tulikutana polisi, hatujai kutana tena sababu sio mwanangu. Umeelewa? Sio mshikaji wangu kusema tulikuwa tunaongea, hapana. Umeelewa? Tulikutana tu polisi pale, basi ndo mara ya kwanza nimemuona pale. Baada ya hapo sijaonana naye tena. Kwa hiyo yeah. Yeah.
Okay. Inaweza ikawa mpya labda kwa mtu ambaye anakutazama hajui polisi ilikuwa ni issue gani, labda unaweza ukamremind nini ambacho kilifanya mpaka Nuh akapelekwa polisi.
Hivi hivi kuongea hisia zangu. Yeah, hivi hivi kuongea hisia zangu. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo watu wanasemaga unachokipenda lazima ufight. Mimi mwenyewe nikitaka kufika kule juu sitojali mabonde na milima ambayo napitia.
Umeelewa? Alafu mimi mtoto wa kiume, alafu niko real mzee. Mimi sio fake. Mimi siishi maisha ya kufake fake. Umeelewa? Mimi sina kitu, nitakwambia sina kitu. Nacho watu wanangu pia washikaji watajua ujamaa leo anacho. Umeelewa? Kwa hiyo ule ni ukweli wa moyo wangu. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyokuambia I'm ready for anything, niko tayari kwa chochote. Umeelewa? Lakini kwa ajili ya kufight au kuongea ukweli wa moyo wangu. Yeah, I love her.
Okay, umezungumzia suala la kuwa na chemistry kwenye kazi. Nakumbuka Msondo Ngoma ni bonge moja la ngoma, ngoma ambayo ukisikiliza sasa hivi hapa ninavyoongea, ukiplay kwenye kideo chako au kwenye simu unaweza yes, ni bonge moja la ngoma na naweza nikaifeel ile feeling, I mean, chemistry ambayo mlikuwa nayo kipindi kile, na naamini kama ikitokea kweli nafasi ya kufanya kazi basi itakuwa kubwa zaidi ya ile. Mimi
Na mule ya kuimba sasa imagine alifanya outro tu lakini ngoma ilikuwa noma. Umeelewa? Sasa zile ndo zinahitajika sasa ziendelee. Lakini yeye sawa, japo mimi nitakuwa naumia nikionana naye najua yuko na mtu wake, lakini tufanye tu kazi na maisha mengine yaendelee. Ile chemistry yangu mimi naye kufa ni ngumu, yani ile hakuna mtu anaweza kuiua. Umeelewa? Na yote hiyo kutokana na reality au ule ukweli wa moyo wa kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna nguvu katikati huwezi kuvunja. Umeelewa? Mimi naamini sana 90% mashabiki wanapenda sana kuniona mimi na yule mwanamke tumerudiana. Naamini hivyo, yeah.
isha kufika katikati hapa, Nuh akatafuta mwanamke kama yule wa kufanana na yule, shape kama ile, ili mradi tu aliplace ile nafasi ambayo yule alikuwepo.
Ngumu kasi yako Selila kama Shilole hajatokea mzee, ndio maana narudia tena, si kama ni mzuri sana kama sasa hivi ukimuona na mimi na yeye juu mimi nitaonekana dogo sasa zaidi. Umeelewa? Yeye kawa bonge la mtu, umeelewa? Kwa hiyo ile mazoea, yani ile, yani mimi na yule tulishapangiwa kwa nyinyi wote wasanii wawili, nyinyi wote mwe wapenzi, mambo yenu yataenda. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo imekufa. Umeelewa? Imekufa. Na pia ukiangalia hata yeye mwenyewe pia anafanya mziki lakini sio mziki yani, umeelewa? Ehe, kwa kuna kitu kinahitajika kifanyike. Kama ana akili vizuri, anaweza kajiongeza, poa nu mwanangu, tuingie wapi? Tuingie studio tufanye kazi, umeelewa? Yeah.
Anyways, hivi Nuh ana watoto wangapi mpaka sasa hivi? Watoto 3.
Yeah man.
Hongera sana.
Shukran, nashukuru.
Mwanangu, mtu akikuona dogo dogo hivi kumbe tayari nyuma tuna timu ya watu watatu ambao anatutegemea, anahitaji shule na nini.
Watu watatu au nashukuru Mungu, mtoto wangu wa kwanza Anya, wa pili anaitwa Didi, wa tatu anaitwa Kamila. Umeelewa? Yeah. Yeah, nimezaa na wanawake tofauti tofauti.
Bado tunaamini ile nafasi itarudi, yule mtu atarudi, alafu tutajenga familia na nini.
Yeah, tutaunganisha watoto wangu na wake, tutakuwa tuna kama watoto 8. Sijui watoto wangapi. Yule ana watoto wangapi sasa? Wawili. Tutakuwa tuna timu ya kutosha.
Anyways, turudi kwa mashabiki ambao wanapenda sana muziki wa Nuh, wanamsupport Nuh kwa kila njia ambayo anaipita, kila ngoma ambayo anaitoa. Hawa tunawaambia nini? Nini ambacho tunawaandalia kwa mwaka 2022?
Mi sitaki kupromise sana kama wasanii wamesemaga soon soon, ya kila kitu kitafanyika. Kikubwa tuombe uzima, umeelewa? Nimeanza kuachia ngoma, nimeachia best friend, umeelewa? Yeah, na kingine pia kila nikiwaga studio naandika ngoma lazima nikaage nafikiria kwanza yeye ndio niweze kuandika ngoma. Umeelewa? Ndio maana sometimes watu wanaweza kaona kama Nuh post kama natafuta kiki au tension. No, mimi sitafuti tension. Eh bwana, mimi nafanya ukweli wa moyo wangu. Umeelewa? Vile ninavyopost sijui nafanyeje, mtu anaweza akakaa akaona huwa anatafuta tension au kiki. Mi kiki ya nini mzee? Kama kuzungumziwa nishazungumziwa sana. Umeelewa? Nishazungumziwa sana hadi nimechoka. Mimi nishakuwa mtu mzima najielewa. Umeelewa? Nafanya ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo nimeachia ngoma inaitwa Best Friend. Umeelewa? Japo nimeipindisha pindisha, lakini pia nimeandika best friend sababu I wish pia basi awe hata rafiki yangu. Umeelewa? Awe tunaonana tunafanya kazi. Ndio yale yale ambayo tumetoka kuongea hapa. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo hivyo, yeah, sio kama mimi natafuta tension, natafuta kiki. No, siko huko. Yeah, hata mimi ukiniona sio mtu wa hivyo yani mzee. Kusema nikae ni post kitu tu kusema natafuta tension, sababu mimi kama fan base yangu tayari ipo. Umeelewa? Na watu wangu hapo ambao wananiangalia. Kwa hiyo, yeah, ni kazi tu mradi ziendelee. That's it, na ukweli wa ndani ya moyo wangu. Yeah.
Best Friend umeachia masaa kama 4 nyuma. Kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi angependa kujiuliza inapatikana kwenye music digital platform gani, kwa sababu naamini ziko nyingi sana hapa katikati, wasanii wanatengeneza pesa na vitu kama hivyo. Best Friend tunaipataje?
Best friend iko kila sehemu.
ambayo mtu anaweza kupata mziki, umeelewa? YouTube, Audiomack huko, sijui Boomplay, sijui wapi kote, kila sehemu ngoma tayari ipo. Kwa hiyo watu tu wa enjoy mziki mzuri, Bongo Flava. Yeah, mimi napenda sana kudumisha mziki wetu wa Bongo Flava. Umeelewa? Yani Bongo Flava, kwa hiyo watu wa enjoy.
E bana, mimi ni mmoja wa watu wa kwanza kabisa kupata nafasi ya kuitazama ngoma mpya ya Nuh Mziwanda Best Friend. Kusema kweli ni bonge moja la ngoma, sikutaka kumuuliza kuhusiana na mtu ambaye ameshoot kwa sababu namjua ni Traveler, jamaa huaga anaga kazi ndogo, sio? E bana, lakini pia umesikia jinsi ambavyo Nuh ameelezea feeling zake, kile ambacho anakifeel kwenye moyo wake kuhusiana na yule ambaye alikuwa anatoka naye kipindi kile Shilole. Anaamini siku moja, ipo siku atarudi. Imani yake ni kubwa sana kuwa ipo siku atarudi, na kama ambavyo unajua wanasema imani ya mtu ndio ambaye inamkomboa, au sio? Lakini pia wanasema imani ya mtu inaweza ikasogeza mlima na nini. So kama unaamini kitu fulani, basi lazima kitatokea kwa siku moja, au sio? Nuh anaamini hivyo, ipo siku Shilole atarudi kuwa pembeni yake, watajenga vitu fulani kama zamani na vitu kama hivyo. Lakini pia naamini wewe unaamini kuwa Carrymastory ndio channel moja kwa stori za mjini, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana time hapa si mwingine ni jirani yangu Danson DK. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Kuna maandishi mekundu hapo chini hapo, nenda kabonyeza, alafu tishi zaidi. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.